Hivi huyu kiumbe sheitani huyu Iblis, je, alikuwa ni katika majini ama alikuwa ni katika malaika? Kwa kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya ilmu, watu wameenda mbali katika kufukunyua majambo. Ahadu riwaya, miongoni katika riwaya inasema annahu kana minal malaika, kwamba alikuwa Ibilisi ni katika malaika, miongoni mwa malaika. Tutaelewa. Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abad. Ndugu zangu Waislamu, narudi kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, laqad jaat ikhtilafati ala anna iblisa la'ana Allah la'natullah alayhi, hal kana huwa min al-ins min al-jinni am huwa min al-malaika. Zimekuja ikhtilafu mbalimbali za wanawavyuoni zikiwa wanasema na kuelezea hivi, huyu kiumbe sheitani huyu Iblis, je, alikuwa ni katika majini ama alikuwa ni katika malaika? Kwa kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya ilmu, watu wameenda mbali katika kufukunyua majambo. Wa adhamuhum qila inna minal malaika. Ahadu riwaya, miongoni katika riwaya inasema annahu kana minal malaika, kwamba alikuwa Ibilisi ni katika malaika, miongoni mwa malaika. Tutaelewa. Wa a'dhamuhum kabila, na alikuwa katika malaika kulikuwa na kabila. Hilo kabila hilo, huyu bwana Ibilisi alikuwa ni mkubwa katika hilo kabila. Inna minal malaika qabilatun yuqalu lahumul jinn, wanasema hakika katika malaika lilikuwepo kundi au kabila moja, kabila hilo lilikuwa likiitwa jini katika malaika, kama unavyosikia Wasambaa mfano mathalani, katika kabila la Wasambaa ndani yake kuna kabila fulani, ndio mfano wake, maana yake. Wakana lahu sultan, na alikuwa huyu sheitan katika hilo kabila la kijini, katika kundi hilo la malaika au katika malaika, kabila hili ambalo linaitwa jini, basi huyu bwana Ibilisi ndiyo alikuwa kiongozi wa duniani, yani katika wingu huu wa dunia, wingu huu wa duniani, wa dunia na ardhi yake. Wayasusu ma baina samai wal ardhi, alikuwa amepewa mamlaka na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuchunga na kusimamia yani ulimwengu, yani dunia, yani mbingu na dunia kwa ujumla, yani ardhi. Famassahu au famasakha Allahu shaitanan faaswa, kwanza akafanya maasi, akawa na kibr. Allah subhanahu wa ta'ala akamgeuza kuwa ni sheitani ambaye aliyelaaniwa. Ni katika riwaya au miongoni mwa jitihada za wanawavyuoni katika kuelezea. Waruya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qal, hadith ambayo ameisimulia Ibn Abbas anasema kana Iblis min hayy min ahya'i almalaika yuqalu lahu jinn. Anasema Ibn Abbas ya kuwa hakika alikuwa Iblis ni katika miongoni mwa viumbe hai aliyetokana na kiumbe hai katika malaika, katika kabila fulani linaloitwa jini. Huyo ni Ibn Abbas anasema. Anasema khuliqa minan nari samum, ameumbwa kabila hili sasa limeumbwa kutokana na moto wa samum. Min baini almalaika, mbele ya malaika au kati ya malaika. Wa khuliqa almalaikatu kulluhum minan nur, malaika wote wameumbwa kutokana na nuru. Ghairi hadha alhayy, isipokuwa huyu kiumbe ambaye hai, huyu jini. Wa khuliqa aljinnu alladhi dhukira fil Qur'ani au alladhina dhukiru fil Qur'ani min marijin min nar, na majini ambao ndani ya Qur'ani wametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale wameumbwa kutokana na ule moto, yani ncha ya moto. Wa awwalu man sakana fil ardi aljinnu, na ni watu wa mwanzo kuishi katika dunia hii walikuwa ni hawa viumbe wa kimajini. Fa afsadu fiha wasafaku dimaa wa qatala ba'dhuhum ba'dha, lakini ikafikia hatua wakawa wanafanya ufisadi, wakawa wanamwagana damu na wakawa wanapigana wao kwa wao, wenye nguvu wakawa wanawapiga madhaifu. Fabaatha Allahu azza wa jalla ilayhim iblis fi junudihi min almalaika yuqalu lahumul jinn. Katika riwaya hii anasema kisha baada ya hapo ndipo Allah akamtuma huyu bwana Ibilisi ambaye ndiye alikuwa msimamizi. Wakati huo alikuwa haitwi Ibilisi, Azazil katika baadhi ya riwaya alikuwa akiitwa. Allah akamtuma ashuke duniani.
aje hapa ardhini kuja kuwasambaratisha akiwa na kundi katika makundi ya jeshi alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aje nalo. Akashuka, alivyokuja akawatimua mbio, wakaanza kukimbizana. Baadhi yao wakawa wanakimbia katika visiwa mbalimbali vya bahari na wengine wakawa wanakimbia katika majabali. Falamma fa'ala dhalika ikhtara fi nafsihi, alivyofanya hivyo basi nafsi yake ikadanganyika. Alivyoona ameshinda, amekuwa na pawa, amepigana na hawa majini, amewashinda na amewahukumu na kukimbia, nafsi yake ikamdanganya, akaghurika kwamba ameshinda na yuko vizuri. Fakala, akasema laqad sana'tu shay'an lam yasna'hu ahadun fastakbara, akasema hakika nimefanya jambo ambalo hakuweza kufanya mtu yoyote kulifanya jambo hilo isipokuwa mimi. Akafanya kibr, ndipo Allah subhana akaweza kumlani. Wa qawlu akhar, na katika kauli nyingine, annahu kana minal jinni, inasema huyu Ibilisi alikuwa ni katika majini. Ndugu zangu, ilivyokuja kauli kwamba alikuwa ni miongoni, alikuwa ni katika malaika, lakini katika malaika sio kwamba ni malaika, hapana. Katika hao malaika lipo kabila linaitwa jini ambalo limeumbwa na moto. Zote ni kauli zinaenda kwenye umoja, kwa sababu zote zinakuja kukutana kwamba ameumbwa na moto. Sasa kauli hii ambayo yenye nguvu kwamba annahu kana minal jinni, Ibilisi alikuwa ni katika majini. Waqala al-Hasan lam yakun iblis min almalaikati qattu, Ibilisi hakuwahi kuwa katika malaika na wala sio katika malaika. Kauli hiyo kwamba kuna katika hao malaika kuna kikabila kinaitwa jini, Al-Hasan anakataa, anasema hapana, hakukuwa na hicho kitu. Huyu ni jini, ni kiumbe ambaye ametokana na jini moja kwa moja. Kana minal jinni alladhi taradahumul malaika, alikuwa ni jini ambaye waliteremka malaika wakaja wakawafukuza, wakaja wakawapiga wakati walivyofanya ufisadi katika ardhi. Baada ya hapo, fa asarrahu baadhul malaika, ndio baadhi ya malaika wakampora yule. Fadhahabu bihi ila samaa, wakaondoka naye kwenda mbinguni. Na hii ndio kauli ambayo yenye nguvu kwamba malaika walivyoteremka wakapigana na hao majini au wakawapiga au wakawafukuza katika ardhi wasifanye ufisadi na kumwaga damu katika ardhi ya Allah. Akaachwa huyu mtoto wa kijini akasahaulika au akaachwa katika vita vile, malaika wakamchukua wakaenda naye mbinguni. Qala Sa'd ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud anasema kanatil malaikatu tuqatilu jinn fasabiya iblis wa kana saghira. Anasema malaika walipigana na waliwapiga hawa viumbe wa kimajini wakakimbia, kisha wakamchukua wakamwacha huyu mtoto wa kijini ambaye alikuwa ni mdogo, wakamchukua wakaondoka naye aliyekuwa ni mdogo alikuwa. Wakana ma'al malaikati yataabadu ma'aha, alikuwa miongoni, alikuwa akiwa na malaika. Sasa amekuwa katika mikono ya malaika akiwa mdogo, akiwa mtoto mdogo akifanya ibada pamoja na malaika. Falamma amaru an yasjudu fasajadu wa aba iblis. Sasa alivyokuwa Allah sasa anataka kumleta mwana wa Adam awe khalifa katika ardhi hii, ndipo akawaambia malaika wamsujudia Adam, wakasujudu isipokuwa huyo Ibilisi, ndipo akakataa. Hadha huwa aslu shaitan, na hii ndiyo asili ya huyu shaitani, mashaitani. Mashaitani asili yake ilianza hapa kufanya kiburi mbele ya Allah. Ikhwata almuslimun, man huwa jinnu wa man huwa shaitan? Ni nani jini? Huyo jini ni nani na ni nani shaitani? Ili kupata jibu la swali hili, kwanza kabisa ni lazima tutambue au tujiulize ni nani mtu fasiki kafiri katika watu, ili tumtambue ni nani shaitani katika majini. Kwanza kabisa tutambue ni nani kafiri, ni nani fasiki katika watu, na hukumu ya shaitani ni ipi katika majini, na hukumu ya kafiri dhalim fasik ni ipi katika wana wa Adam, na ni yapi mafungamano baina ya mwanadamu pamoja na nini katika ibada kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea vipi baina ya mwanadamu mafungamano na wafanyeje katika kumwabudu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Hadha fi khutbati al-atiyati insha Allah. Haya na mengineyo mengi tutakuja kuyatambua katika hutuba ijayo insha Allahu taala. Allahumma ja'al jama'an hadha jama'an marhuman وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل بيننا شقيا ولا محروما وارزقنا يا مولانا قبل الموت توبة وهداية. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من مجيبات الندامة. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيموا الصلاة.